Ni msimu mwingine wa sherehe za wakulima nchini, yaani Nane Nane, ambapo Watanzania wanapata fursa ya kujionea mambo mbalimbali yanayohusu kilimo. Katika juhudi za kuendelea kuboresha kilimo biashara nchini, taasisi ya PASS Trust yenye lengo la kuboresha maisha ya Watanzania kupitia huduma za kifedha na maendeleo ya biashara inaendelea kuwawezesha Watanzania wengi kwa kuwadhamini mikopo kupitia taasisi mbalimbali za kifedha na vilevile kuwasaidia kuandika mchanganuo wa biashara.
PASS ni taasisi iliyoanzishwa takriban zaidi ya miaka 16 iliyopita kwa nia hasa ya kuwaunganisha wakulima, wafugaji na wavuvi na taasisi za fedha. Lengo kubwa ni kuwawezesha waweze kupata mitaji katika sekta ya fedha.
Takriban Watanzania 1,200,000 wamenufaika na udhamini wa PASS wa zaidi ya shilingi bilioni 900 kuanzia mwaka wa 2000 hadi Machi 2020. Miongoni mwao ni wafanyabiashara ambao walikuwa wamekata tamaa ya kukopesheka kwa kukosa dhamana. Kupitia PASS Trust, hadithi zao zimebadilika.
Mimi nilikuwa ni mkulima mdogo, nilikuwa nalima kidogo kidogo. Baadaye nikapata mawazo ya kwenda NMB, nikawaeleza kutokana na zile changamoto nilizokuwa nazipata za kilimo kwamba nataka mnikopeshe trekta. Wakasema sisi hatutoi trekta ila tunatoa pesa. Uonane na watu wa PASS. Nikasema watu wa PASS siwajui, wakaniunganisha na watu wa PASS. Nikakutana na watu wa PASS wakanielekeza jinsi ya kufuata taratibu za kupata trekta. Kweli watu wa PASS wakatoa udhamini wao NMB, na NMB wakatoa pesa wakaninunulia trekta. Mwaka jana nililima nilipata gunia 2000. Na mwaka huu nimelima kama mnavyoyaona hapo yalipo, na trekta ndio hilo linaloendelea kufanya kazi.
Majina yangu naitwa Sylvester Julius Kalimanzira na ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Kwizera Investment Company Limited. Wakati naanza mradi wa shamba nilipata changamoto ya mkopo benki. Nilienda benki ya kilimo, nilipata changamoto ya kusumbuliwa kwa ajili ya vitu walivyokuwa wanavihitaji, na pia walisema mradi wangu hauna insurance, watu wa insurance hawawezi kufanya insurance kwa sababu ya ni mradi ambao riski ni kubwa. PASS imenisaidia kwa sababu baada ya kupata huo mkopo ni kulingana na mahitaji yangu nimeweza kufanya yale ambayo nilikusudia, nimefanikiwa. Mfano nimeweza kuagiza chakula cha samaki, nimeweza kuchonga mtumbwi kama huu, nimenunua mashine kwa ajili ya kufanya shunting kwa ajili ya kwenda sehemu yangu ninayofugia samaki na kurudi hapa.
Kwa mara ya kwanza kuwasikia PASS, kwanza yani baada ya kutafuta shamba nikapata mtu akanambiaje, huku kuna mashamba ushirika. Kwa tuliambiwa tuunge vikundi kuanzia watu 10 na kuendelea. Sisi tukaunda kikundi chetu cha watu 30, tukafuata utaratibu tulioelekezwa, tukaenda PASS, tukaandika andiko, tukawezeshwa.
Kupitia ofisi zetu za kanda zilizoko Morogoro, Mbeya, Mwanza, Mtwara, Kigoma na Arusha, tunaendelea kuwafikia wakulima biashara kwa ajili ya kuwainua kibiashara. Bwana Ezekieli ni mkurugenzi wa Feed and Finger Links Limited, shirika linalojihusisha na ufugaji bora wa samaki.
Changamoto zilikuwa ni nyingi kwa sababu wakati naanza hii idea kulikuwa kuna giza kubwa sana kwenye eneo la kufuga samaki. Nilihitaji kupata fedha mara nyingi katika benki ambazo ni za kibiashara, lakini hapakuwa na mfumo mzuri sana wa mtu mkulima au mfugaji kupata hizo fedha. Benki fulani inakwambia sisi hatuwezi kufanya, benki fulani inafanya. Kwa ukawa na changamoto nyingi, na nilichelewa sana kutimiza yale malengo katika project kwa sababu financially nilikuwa siko sawa kabisa. Kwa bahati nzuri sana PASS tawi la Arusha liko mjini. Baada ya wao kuwapelekea plani yangu na kuisoma na kuona kwamba okay, hii inaweza ikawa supported. From there walianza kunisupport. Vitu vingi ambavyo vilikuwa ni vya kisasa ambavyo vinaweza vikasupport mradi havikuwapo. Lakini baada ya PASS kugarantii mkopo na kupokea ule mkopo, niliweza kujenga Ni kama kiwanda cha kuzalisha chakula cha samaki ambapo sikuwa nacho. Lakini mkopo huo nikaweza kununua hizo mashine maana hazikuwepo. Lakini kuna eneo lingine ambalo ni la maabara. Nilikuwa na maabara ndogo ya kizamani, yani ambayo si ya kisasa. Lakini baada ya kupata huu mkopo niliweza kuanza kuvinunua vitu, mashine za maabara, nikaanza kuzalisha vizuri. Kwa hiyo na mambo mengine ambayo sikuwa nayo kwenye project nilianza kuyaona. Nilianza kuona ule mwanga wa ile vision nilikuwa nayo kwamba unaanza kutimia.
PASS imekiwezesha kiwanda cha maziwa cha Njombe, ambapo uwezeshaji huu umeweza kuwafikia wakulima na wafugaji.
Mimi ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa ambaye nimeanza ufugaji mwaka 2000. Tulipoanza ufugaji, kwa hiyo tukawa tunatembeza maziwa mitaani. Ilikuwa ni kero kwa sababu kwanza unaamka saa 10 kukamua, baada hapo saa 11 unaondoka, unakwenda kutembeza maziwa mitaani, wakati mwingine mpaka saa 6 una lita 5 tu saa 6. Wakati mwingine usimalize hata hizo lita 5. Kwa hiyo ilikuwa ni kero na ufugaji ukaonekana si kwamba ni tija kwa mtu. Njombe, kiwanda cha maziwa kupitia PASS, kwamba PASS imekipush, kwamba imekiwezesha ili kwamba kiweze kumlipa mfugaji kwa wakati. Kiwanda kimeweza kutulipa sisi kwa sababu ile ni biashara. Biashara ina matokeo yote. Unaweza ukapeleka biashara sokoni usiuze siku hiyo hiyo. Lakini mimi kama mfugaji nahitaji pesa. Kwa hiyo kupitia PASS imesaidia kiwanda kumlipa mfugaji hata kama biashara ya maziwa haijafanyika. Yaani namshukuru Mungu, watoto wameanza kusoma wakati ng'ombe yupo. Ni kitu ambacho kisingewezekana. Kipindi hicho chai sikuijua mimi. Na mahitaji muhimu sana yalikuwa ni sabuni na chumvi. Ndio mahitaji muhimu ya familia. Lakini nimeupenda ufugaji kwa sababu ufugaji umebadilisha system nzima ya maisha. Sasa hivi nakunywa chai kila siku, nakula wali nikitaka, nakula nyama nikitaka, nakula hata nyama ya kuku nikijisikia. Yaani chochote ninachohitaji, sio nakula kwa sababu yani kinapatikana, nakula ninavyojisikia. Ng'ombe wamenisaidia sana. Wamenisaidia kujenga, sikuwa na nyumba hii mlioiona. Wamenisaidia kusomesha watoto, wamesoma, sina kitu kingine zaidi ya ufugaji.
Mara ya kwanza nilianza kulima kidogo kidogo kama mkulima wa kawaida. Wakati ninalima nilipata kampuni moja inaitwa PASS. PASS wakaja hapa wakanitembelea, wakaniaddress kwenye benki ya CRDB, nikapata mkopo mkubwa mara ya pili. Na nilipomaliza mara ya pili wakaona nafanya vizuri zaidi, wakaniongezea mara ya tatu. Mpaka sasa hivi unavyoniona wameshafanya process, kwa sababu nimekuwa na mimi nikabuni miundombinu ya kuweza kuendeleza kilimo pia na kujenga kiwanda cha kwangu mwenyewe, niwe ninatengeneza, ninatoa shambani, ninatengeneza moja kwa moja mpaka ninauza mimi mwenyewe. Najivunia kupata kipato. Nilikuwa ni mtu wa kijijini. Sasa hivi nimeshatoka kijijini, nimeshahama kwenda mjini. Kwa hiyo nimeshafungua biashara, nina kipato kizuri, nafanya biashara, sio biashara hii ya kahawa tu. Tayari nimeweza kununua hata magari, nimetengeneza duka nzuri, nina kiwanda pia cha unga. Kwa hiyo hii zao limenitoa mbali na ninajivunia kwa kipato kikubwa cha namna hiyo.
Aidha, taasisi yetu ya ubunifu kwa ajili ya vijana AIC inaendelea kuwainua vijana katika kilimo biashara kwa kuwapa maelekezo kuhusu kilimo cha horticulture na vile vile unenepeshaji wa mbuzi kwa ajili ya biashara.
Upande wa vijana tunahudumia mikoa yote Tanzania, kwa sababu vijana kama ambao tayari wapo kwenye vituo vyetu watamizi wanatoka sehemu zote za Tanzania. Na tunasema hivyo kwa sababu huwa tunatoa matangazo kwenye magazeti kwa ajili ya vijana ambao ni Mtanzania aweze kuomba ili aweze kujiunga na vituo watamizi.
Niliona tangazo wakawa wakihitaji vijana ambao wana passion na kilimo.
Kwa hiyo nilivyoona vile nikasema na mimi kwa vile na passion na kilimo na nahitaji kujua zaidi kwenye kilimo, kwa hiyo nikawa nimetuma maombi, nikaomba na wakanichagua, nikawa nimeweza kufika na udili sana sana na kile kilimo cha mazoea ambacho tulikuwa tumekizoea, labda tunalima tunategemea tu mvua. Mradi huu umejikita kwa teknolojia zaidi, kwamba tunawezaje tukahama kutoka kule tulikokuwa tumezoea tunalima kwa mvua, sasa tulime bila kutegemea mvua. Kupitia mradi huu ni vingi nimejifunza kwamba kilimo sio tu kwa ajili ya kutupatia chakula, ni zaidi ya hapo, kutupatia hata pesa. Kwa hiyo kupitia kilimo mtu unaweza ukajiajiri na ukawa ni kazi yako binafsi ambayo inajitegemea.
Goat Fat ni mradi wa kunenepesha mbuzi kwa maana ya kuongeza thamani kwa mbuzi ili kuwauza mbuzi kwa thamani yenye faida zaidi.
Mradi huu umebadilisha mtazamo mkubwa kwenye maisha yangu ninavyoona mimi. Umenitoa katika ufugaji wa kiholela na kunipeleka katika ufugaji wa kibiashara zaidi, kimaendeleo na kujuana na masoko, wateja mbalimbali na wadau tofauti tofauti kutoka nje.
Hawa vijana tumewapa fursa za kuwapa mitaji katika vituo atamizi, incubation centers, waweze kuendesha biashara chini ya uangalizi na maelekezo ya PASS na wataalamu wa PASS kwa kipindi cha miezi 12. Wamehusishwa kuanzia ujenzi wa ile kitalu nyumba, screen house, pamoja na miundombinu yake na gharama zote wanazifahamu. Hawa vijana baada ya miezi 12 tutawapeleka benki na tutawaunganisha na halmashauri, watapewa ardhi hata kama ni kwa kununua. Watapata hela ya mikopo ya kununua hiyo ardhi na kuwekeza katika hiyo ardhi kwa sababu wameshajifunza, ambao PASS itawadhamini wapate hiyo mikopo, waweze kuanzisha biashara yao hii popote wanapotaka kuishi katika nchi yetu, na watakuwa wameshaingia sasa kwenye uzalishaji kama wajasiriamali.
Tunashiriki katika maonesho ya Nane Nane mwaka huu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 8. Kitaifa tuko katika viwanja vya Nyakabindi mkoa wa Simiyu. Mbeya tuko katika viwanja vya John Mwakangale na Morogoro tuko katika viwanja vya Nane Nane. Tutembelee upate kuzungumza na wataalamu wetu kwa ajili ya kuelewa na kuwezeshwa kilimo biashara.